Mwendelezo wa ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com kutokea Zanzibar. Mimi ni Zanzibar TZA, naitwa Said Diswaga. Mkuu wa wilaya ya Mjini Mheshimiwa Rashid Msaraka amefungua rasmi kongamano la baraza la vijana wilaya ya Mjini wakishirikiana pamoja na viongozi wa mabaraza ya vijana wa shehia zote 56, ambapo kwa pamoja wameshiriki kwenye mafunzo ya uchumi wa buluu, mafunzo ya rushwa pamoja na mafunzo ya afya, mafunzo ambayo yaliyotolewa na Wizara ya Uchumi wa Buluu pamoja na Tume ya Ukimwi Zanzibar. Kongamano ambalo linatarajiwa kufungwa siku ya kesho kwenye kukimbiza mwenge wa uhuru katika wilaya Mjini.
Naomba niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa nataka vijana wenzangu mujadili haya mambo kwa kina zaidi na kwa mifano ya wazi zaidi, ili mwisho wa siku makongamano haya yatusaidie kuibuka na kitu cha kufanya. Tusiwe kila siku tunakutana na makongamano tu alafu tunaimba nyimbo tunaondoka. Tukutane kwenye makongamano, tujadiliane, tukosoane, tutofautiane, lakini mwisho wa siku tuje na kitu ambacho kitatusaidia kwenye maisha yetu. Nataka nikwambieni, katika wilaya ya Mjini mmebahatika kuwa na mkuu wa wilaya kijana mwenzenu ambaye ana uwezo wa kuwasikilizeni na kujadiliana na nyinyi katika mambo mbalimbali yanayohusiana na maisha yenu na uchumi wa maisha yenu. Sasa ni lazima hizi fursa tuzitumie ipasavyo. Nimesema niyaseme haya kwa sababu haya ni mambo miongoni mwa mambo ambayo yamo ndani ya mada zenu na mtayajadili. Msijadili theoretically, mnapaswa kujadili practically, vitu vinavyoweza kufanyika. Hata kama ni kitu kidogo, fanya hicho kitu kidogo, halafu tukiimarishe kiwe kikubwa zaidi kuliko kuwa huna kitu cha kufikiri. Sasa mimi natoa challenge kwa mwenyekiti wenu pamoja na katibu wenu na makamu mwenyekiti wenu. Andikeni hebu miradi. Andikeni miradi. Hata miradi ya bilioni 3, bilioni 4, bilioni 5, andikeni miradi. Halafu njooni ofisini kwangu tuje tujadiliane. Na kupeli challenge ya pili. Huu mradi wa bwawa ambalo Mzee Karume alikusudia watu wakaogelee pale Mabuluu. Mradi kama ule wenzetu Dubai wanao. Na wenzetu wao wamefuga samaki wa aina tofauti. Ni bwawa kama lile lakini limefungwa in terms of glasses. Halafu ndani yake wamewekwa samaki wa aina tofauti, papa, nguru, samaki wadogo, sijui manani yale makobe, manani. Kwa mtu mmoja kwenda kudive kwenye hilo bwawa ni $500. Yaani vijana wenyewe sasa hivi lazima wabadilike. Uongozi umebadilika, umenifahamu? Viongozi wengi sana wamebadilika, wengi sana ni vijana tupo. Na yeye mwenyewe Mheshimiwa Rais ni kijana, kwa sababu ni mtu ambaye amezaliwa baada ya mapinduzi yetu ya 1964. Kwa hivyo yeye mwenyewe na timu yake yote, makamu wa kwanza, makamu wa pili, mawaziri, makatibu wakuu, wakurugenzi, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, almost 90% ni vijana. Sasa vijana washindwe wenyewe tu. Kama nilivyosema leo kuna kongamano, tunahitaji vijana ambao watakuja na miradi, tuende kukaa pamoja na wenzetu. Wizara imekubali leo kutoa wataalamu wa kuandika miradi, wilaya imetupo katika kusapoti hiyo miradi, lakini baraza la manispaa ambalo ni mdau wetu mkubwa kwenye maeneo mambo haya, na yeye amejicommit hapo kwamba atakuwa tayari kudhamini makongamano, kudhamini miradi ya vijana na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo vijana ni wao wenyewe tu watakapokuwa very aggressive kwenye kuyafuatilia mambo ya faida yao na maisha yao watafanikiwa, lakini kama wakiwa legelege basi wataendelea tu kubaki na lawama. Na kama ninavyosema siku zote, nchi yetu ni nchi ambayo imeshafungua milango ya uchumi. Kwa kama hatukukaa vizuri sisi vijana, tunaweza tukajikuta tuko katika kundi la walalamikaji tu, lakini fursa zinatokea, watakuja kuchukua vijana wengine kwa sababu wao ndo wamejiandaa, sisi itakuwa hatujajiandaa. Kwa hivyo kimsingi jukumu letu kama serikali ni kuwaandaa vijana wenzetu.
Kuwafanya wawe ni watu ambao wana uelewa mkubwa kwenye mambo ya uchumi, watu ambao wana ufahamu mkubwa sana kwenye masuala haya ya miradi, watu ambao wana uwezo wa kukaa na kufikiria vitu vikubwa, watu ambao wanaweza kuitumia elimu yao kwa maslahi yao binafsi na ya wenzao.
Naitwa Zainab Hassan Kingi, makamu mwenyekiti baraza la vijana ndani ya wilaya hii ya Mjini. Kwenye haya mafunzo tumechukua vijana tofauti tofauti kwenye shehia tofauti. Kama tumechukua kwenye majimbo tofauti kama Malindi, Kikwajuni, majimbo yanafika 9 kiushoti ya wilaya yote ya Mjini tumechukua, na watu wenye mahitaji maalumu pia tumewazingatia zaidi ili wapate kupata fursa, kwa sababu kwenye fursa lazima uweze kuzingatia wenye mahitaji maalum. Na tumefanya mafunzo haya na tukasema kwenye mwenge huu vijana tusikose, kwa sababu mwenge unazungumzia TEHAMA na TEHAMA inawahusu sana vijana, sio vizee. Kwa hiyo na unazungumzia kuitumia TEHAMA vile inavyotakiwa. Kwa hiyo tukaona bora tuwaite vijana ili waweze kujua fursa ya kutumia TEHAMA vizuri, na tumeongeza pia na uchumi wa buluu, tumeongeza na ukimwi, tumeongeza na rushwa. Na tumeongeza vitu hivyo kwa sababu TEHAMA inaendana na uchumi wa buluu, ili mtu anaweza kuingia kwenye mtandao na akaona kwamba uchumi wa buluu una fursa gani. Ukimwi tunaangalia vijana wengi sasa hivi wanaathirika katika hili janga. Kila teknolojia ikiongezeka na hili janga linazidi kuongezeka. Tukaona kwa nini tusiwaite vijana tukawaelimisha kuhusu hili.
Kutokea visiwani Zanzibar, mimi ni Zanzibar TZA, naitwa Said Diswaga.